Hapa ni Kariakoo, bado tunazungumza na wanamichezo kuelekea fainali ya kombe la shirikisho, fainali ya pili ambapo Simba Sports wanaingia kwenye mechi hiyo wakiwa nyumbani, lakini wana kumbukumbu ya kupoteza tayari goli mbili. Kwa maana aggregate inaonyesha ni 2-2 mpaka sasa hivi kile ambacho tunakiona. Unaitwa?
Palax Dadi,
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
shabiki wa Young Da Africans.
Unaiona fainali ya namna gani siku ya Jumapili ambapo Simba tayari wanaongoza goli mbili mpaka sasa hivi tunavyozungumza?
Fainali ninaiona tena ni kwa jicho la tatu, pale mnyama anaenda kufa vikali sana pale visiwani Zanzibar. Kwa sababu kwanza anaongozwa kwa goli mbili, alafu pia ukiangalia mpira wa Simba Sports Club ukilinganisha na Berkane, Berkane wana mpira mkubwa sana, na ndio maana hata zile goli mbili ziliingia kama maji.
Simba wakiingia kwenye mchezo huu ili wapindue matokeo, wanatakiwa wafanye kitu gani cha ziada ambacho bado hawakukifanya kwenye mchezo wa kwanza?
Kwenye mchezo wa kwanza, cha kwanza waliwasahau mbuzi nyumbani. Kitu cha kwanza ambacho walikuwa wakifanya ili wapindue meza, cha kwanza waende na mbuzi, waende na kondoo, waende na njiwa. Kupitia hivyo vitu basi watapindua moja kwa moja hao matokeo, watapata goli tatu na wataongoza kwa goli moja mbele.
Ushirikina huo.
Ushirikina sawa, lakini Simba si wamezoea ushirikina ndugu yangu. Wamezoea, na ndio maana ile hatuchezi ya Yanga imetokana na ushirikina wa Simba Sports Club.
Neno lako kwa mtani, lakini mtani akishinda Tanzania imeshinda.
Ni kweli namuombea mema, japokuwa mema ya jirani sio sawa na mema ya mzazi kwa mwanawe. Namuombea mema jirani akashinde, atuletee kombe la shirikisho Tanzania.
Bwana huyo ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika amezungumza hapo ya kwake. Tuendelee kuwasikiliza mashabiki hapa.
Kwa majina anaitwa Ismaili au mzee wa Yanga, Suma mzee wa Yanga, mtoto gerezani, kutoka tawi la gerezani, watoto wa mjini kati hapo.
Fainali inakwenda kupigwa pale Amaan Complex ambapo tarehe 25 saa 10 kinawaka. Simba wanakwenda kujiuliza wapi walikosea. Unadhani Simba wanaingia kwenye mchezo wa namna gani na wanatakiwa waingie kivipi tofauti na fainali ya kwanza?
Kwanza mimi niwasikitikie sana kwamba Simba, yani kipigo ambacho watachoenda kukikuta sasa hivi ni kipigo kingine, ni kama surprise. Kumbuka leo jamaa kuna striker mwingine anaonekana hakucheza mechi iliyopita. Pia ukiangalia jamaa kwa mpira anaocheza na mpira anaocheza Simba ni kama mbingu na ardhi, ni tofauti kabisa.
Sema hivyo una maana gani bana?
Sema wale angalia ule mchezo wa kwanza walivyocheza wale jamaa.
Umeuona?
Pasi inapigwa hapa kama na kitu cha polisi kule, afu inadakwa, afu inaenda namaliziwa na mtu anaenda anafunga goli. Simba anataka aoshe mpira, tembee mpaka kwenye kibendera, watu hawana time ya kupoteza muda hiyo. Watu wanapiga pasi zao mbili tatu, anataka goli. Wale jamaa akija hapa anataka goli zao mbili tu. Goli mbili mchezo amemaliza, hata goli moja tu mchezo ashamaliza. Kwa mimi ninachoweza kusema, sina la kusema, niwaombee Simba kiivo, labda niseme tu chochote kitakachowakuta iwe saizi yao, na ndio chochote na maana ikitokea wameshinda, ila chochote ninachowatakia mimi, chochote kinachowakuta ni iwe saizi yao, kwa maana kama kipigo kitawahusu na iwe saizi yao kuwahusu hicho kipigo.
Chochote ukiona maana gani bana?
Mimi sina kuambia jema lolote.
Kipi kizuri ambacho ulikiona kwenye mechi ya kwanza ambacho walikifanya Simba lakini kwa kuwa sio bahati yao wakapoteza?
We Simba uliona hata shoot on target hata moja walikosa. Sasa si ni kitu gani niweze kuwasifia? Kwa sababu wale jamaa wenyewe wanacheza mpira kwa malengo kwamba tupate goli, tushinde, tuchukue kombe. Hawana ile tucheze sisi tupige pasi nyingi tufanyaje hapa, hakuna kitu kama hicho. Unaona mchezaji anapiga pasi ya kwanza, pasi ya pili, pasi ya tatu kwa kwenye nyavu anamaliza mchezo. Simba yeye anataka apige chenga nyingi aende kama mpanzu. Ataka tembee na mpira mpaka kwenye kibendera, kwenye kibendera tembee nacho mpaka golini. Watu wanakupoteza muda huo. Watu wanataka pasi mbili tatu wapate goli. Simba nachokiona kwa sasa kule Zanzibar hakuna zaidi ambacho zaidi ya kwenda kupoteza. Huu mchezo anaenda kupotea. Utakumbuka maneno yangu, Simba wanaenda kupotea Zanzibar. Uchawi wameshindwa kuvuka nao bahari. Kule mbuzi hawatakiwi. Sijui kwenda kuvaa vijora nini havitakiwi. Kule bwana ni mpira wa kistaarabu. Na kwa matokeo hayo Simba anaenda kufa. Simba hawezi kwenda kushinda ule mchezo kule.
Unadhani kwa nini Waarabu baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa Zanzibar waligomea kupewa magari ambayo walikuwa wameandaliwa na Simba?
Sababu wanajua itikadi za Simba. Na itikadi za Simba zote zimeishia kwa Mkapa. Angekuwa kwa Mkapa wangeza, najua angekwepa kwenye gari wangewanasia sehemu fulani. Lakini kwa Zanzibar walipo hakuna Simba hata kumnasia Mwarabu. Simba ameisha isha. Kule hamna ujanja wote Simba pale anataka utumia zaidi ya kwenye gari, nafasi kwa ni moja tu kwa nasa Waarabu kwenye gari zile ambazo wamewasogezea pale airport. Ila nje na nafasi ya kwenye gari, uwanjani Simba hana nafasi ya kumloga Mwarabu. Ujanja wote Simba, yani kwa zile goli mbili alizoshinda Simba, alizoshinda Berkane, Ingekuwa Benjamin Mkapa, hata mimi nilikuwa nasema anaweza Simba kuja kusawazisha na akapata goli la ushindi na kombe akalichukua, lakini kwa Zanzibar Simba hawezi kuchukua ubingwa.
Wala kuniambia mtani wako atoboi.
Mtani wangu atoboi, mtani wangu atoboi, kombe alipati.
Hebu itabiri hiyo mechi, unaona inaisha ngapi ngapi?
Hiyo mechi mimi natabiri Berkane anashinda goli 1 na mechi itaisha goli 1-0.
Bwana huyo ni shabiki wa Yanga na utabiri wake ni goli 1 kwa Berkane na Simba wanapoteza tena kwa mara ya pili.
Mimi naitwa Abdurazak.
Abdulrazaki, tunakwenda kwenye fainali ya Simba akiwa anamkaribisha Berkane kwenye fainali ya shirikisho. Wakati Simba anaingia na kumbukumbu mbaya ya kupoteza goli 2, unaiona fainali ya namna gani? Simba wanakwenda kunyanyua makwapa na kupindua kile alichokifanya Berkane.
Kwanza hilo kusema kwamba Simba ametoka na kumbukumbu mbaya ndio, kwa sababu sisi wakati tunamaliza mechi pale washabiki wenyewe wa timu pinzani walikuwa wameshikwa na butwaa kutokana na tuna uhakika kwamba huku tunapokuja tunaweza kufanya chochote ambacho wao kitawashangaza zaidi kwa ambacho walichoshangaa pale uwanjani kwao.
Uhakika mkubwa ulikuwa ni kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Baada ya kubadilishwa uwanja, mashabiki wengi wa Simba wamekuwa kama wamepoteza lile vibe. Labda unaizungumziaje?
Kuhusu uwanja, hilo swala kwangu mimi siwezi kusema kwamba ni kikwazo kikubwa cha Simba kukosa ubingwa, kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Alafu pia naona umetupa advantage kubwa kwa kutumia pande zote mbili katika kulikaribisha ile kombe la CAF.
Na unaona Simba kwenye mchezo wa kwanza labda walikosea wapi, watakuwa kwenda kurekebisha ili kuhakikisha kwamba wanapindua yale matokeo, ambapo kwenye aggregate inaonyesha goli 2 juu, Simba bila.
Kuhusu swala la kurekebisha makosa madogo tu, kwa sababu hata magoli yenyewe ukiangalia ambayo wametufunga sio makosa makubwa kivile, ambayo sisi hapa kwa nini hapo Amani tunaweza tukapindua na tukafanya vizuri zaidi na magoli yakazidi na tukachukua ubingwa.
Unadhani kwa nini kocha wa Simba alifanya sabu ya kumtoa Kibu Denis ambaye alikuwa akionekana kidogo kuwasumbua Waarabu kwa upande wa pembeni?
Kumpumzisha Kibu Denis, anajua ana kazi kubwa ya kufanya huku nyumbani, kwa sababu anaweza akamweka akapata majeruhi ikawa kwetu sisi ni infection kubwa tukashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo wachezaji ambao tumewatoa ni kuwapa advantage na kurudi nyumbani hapa, tuwape muda wa kufanya mazoezi na kufanya makubwa zaidi tuibakishe kombe nyumbani.
Baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao mbalimbali, comment na nini, wakidai kwamba Simba wanataka kwenda kuchukua kombe, lakini kule kwenye dakika 90 hawakupiga on target hata moja. Unadhani goli unapataje?
Hayo masuala kupiga on target hata moja, sisi tukiwa nyumbani, hii inakuwa ni Simba tofauti na Simba unaojua wao, kwa sababu katika mechi za kimataifa sisi tuna experience kubwa na asilimia kubwa katika wapinzani wetu wa nje ya Dar es Salaam hapa wanafahamu kwamba sisi tukifanya mashindano kwenye hapa nyumbani tunafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi kwa hiyo hatuna shaka, na ndio maana unaona mashabiki wengi ambao wamekwenda kule wanashangilia, wana vibe kwa asilimia kubwa. Kwa uwezo wake Mungu tunaweza kubakisha kombe hapa Tanzania.
Inaonekana kwamba mashabiki wengi wakizungumza kuhusiana na ulinzi ambao wanao Berkane, kwa maana mabeki wao kuwa na experience kubwa, kutokuwaruhusu Simba kuingia kwenye 18 na Simba kukosa ujanja kuzipasua hizo ngome ili kufikia goalkeeper na kupata goli, itakuwa ni mwiba mzito na mnene kwa Simba.
Kwanza mjomba, fainali ni fainali. Kwa hiyo fainali ni mechi ambayo huwaga asilimia kubwa haina ujanja. Kwa hiyo ukasema kwamba mimi na kiwango kizuri na mabeki na maforward kwamba mimi nikienda kule nitamuini, hapana. Hakunaga fainali nyepesi. Kwa hiyo yeye ambavyo alivyojipanga na sisi wenyewe tumejipanga ili kulibakisha kombe hapa nyumbani.
Watani wanasema Waarabu washaanza kukwepa mitego ya Simba, ndio maana akazigomea zile gari pale kwenye uwanja wa ndege wa Zanzibar. Wewe unazungumziaje?
Hao ni watani, sio sisi. Sisi tuna mipango yetu.
Lakini mnaenda kukutana na Berkane ambayo tayari ishatangaza ubingwa kwenye ligi yao na inaonekana kwamba ni timu ambayo imechukua ubingwa ikiwa na mechi kibao mbele bado wanazo. Hili nalo unalionaje?
Hilo kwangu mimi alinitisha kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji kutengeneza history hapa. Kwa hiyo fainali hii naitumia, yani naitazama kwa macho matatu kwamba tukamilishe ubaya ubwela. Nahitaji kubakiza kombe hapa. Kwa mimi mwenyewe nahitaji kutengeneza record ambayo haijawahi kutengenezwa, kwamba kombe limekuja hapa nyumbani na tumelibakisha.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wameonekana wakiwa wanazinunua jezi za Berkane kama njugu, na wengine wameonekana mpaka uwanjani wakiwa wamezivaa na kujinasibu kwamba wao ni Waarabu, wengine wanaongea Kiarabu kabisa. Ili aliwatoi mchezoni, kwa maana watani wenu kuonekana kama wanawasapoti nani Berkane.
Hilo mimi alinisui kwa sababu Yanga kununua jezi ya timu pinzani halijaanza leo. Mashindano yalivyoanza walikuwa wananunua jezi, jezi nyingi zishanunuliwa. Kwa hiyo kwangu mimi alinitia pressure yoyote.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba,
Maana mimi neno langu mashabiki wa Simba waende kwa kujiamini na kwamba sisi kombe tunalibakisha hapa, Simba ubaya ubwela.
na unaona Simba ikishinda goli ngapi?
3 na kuendelea, yani 3 plus.
Hao ni mashabiki wa soka wako hapa Kariakoo, nao wanaizungumzia fainali ya pili ambapo Simba wanataka kunyanyua makwapa, na huu ni mtaa wa Grey. Mambo vipi?
Safi bwana.
Zuka.
Fresh.
Uko poa?
Kama kawaida.
Unajitambua kama unavyojitambua mimi?
Mimi najitambua.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Hebu tuambie kuhusiana na fainali ya pili ambapo Simba wanaingia uwanjani wakiwa nyuma kwa magoli mawili.
Mimi niombea yani ushinde magoli mawili ili hata ifike hata penalti.
Unaona Simba wakinyanyua makwapa?
Nataka kombe letu lije kama Magufuli alivyosema, kama ya kwanza kabisa kufika hapa. Simba ndio nataleta hapa kombe hapa ambao ninatoka nje.
Mwamba, niambie jina lako.
Justin.
Justin, hebu niambie fainali ya pili ambapo Simba wanakwenda kuwakaribisha Berkane kwenye uwanja wa Amani, lakini wakiwa tayari wako nyuma kwa magoli mawili.
Sisi kama sisi wana Simba sio kwamba sisi Berkane tunawaweza, na isitoshe kwamba sio kama kwenda Zanzibar kwamba ndo ushindi auji Tanzania. Sisi lazima tuchukue kombe hili.
Tumeona kwenye mechi ya kwanza Simba dakika 90 hawajapiga on target hata moja kule kwao. Unauona mchezo wa pili ukiwaje?
Mchezo wa kwanza kutoka kwamba hatujamudu mchezo sababu kwamba tuko ugenini kwanza, tuna pressure cha kwanza. Ila kwa sasa hivi tuko nyumbani. Kwa hiyo lazima tushinde.
Uone kwamba pressure imeongezeka kwa sababu tayari kuna mzigo wa goli mbili kwanza?
Sisi kwetu hatusumbui na si mara ya kwanza. Na imani watu wanatambua si mara ya kwanza Simba kukua nyuma na bado kuja kupata matokeo mazuri. Na imani tutafanya vizuri, mwisho wa siku utapata kombe.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kuhamishwa kwa mchezo kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kupelekwa uwanja wa Amani kama wasiwasi imekuja kuwa nzito kwa Simba Sports waamini katika uwanja huo.
Ni kweli, lakini natoa wasiwasi kwamba kila sehemu ni sehemu ya mchezo. Ndio ni Tanzania, lakini hatujazoea mazingira. Ila
Mechi ya nusu finali kwani mlicheza wapi?
Zanzibar
Na ilikuwaje?
ilikuwa vizuri.
Hakuna kitu kama hiko, sisi tunajiamini kwa mpira wa Zanzibar, ni sisi popote tunapeleka tunacheza. Hata kama tunaenda tukienda Chamanzi popote walivyotaka wao. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kule tu ushindi tunapata.
Unadhani walikosea nini Simba kule mpaka wakapoteza goli mbili?
Kule tu mtego kwa sababu hali ya hewa na tuseme kwa sababu mpira popote yani, na mpira si unajua unavyochezwa. Yani popote yani. Na sisi kwa sababu ishatokea hivyo, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaombea kule wakija kule Zanzibar. Kule atoki mtu, yani ubaya ubwela. Kama wataalamu wanavyosema.
Berkane washafika na wamegomea gari za Simba kupanda, kwa maana kupeleka sehemu za kupumzisha, na wakatafuta goli zao. Walikaa uwanja ndege kwa masaa kama matatu inavyodaiwa, na ndipo wakaita gari zao.
Hiyo wameshaingia kwenye mfumo yani, au kweli ninavyokuambia kabisa hao wanaogopa tu. Yaani wanaogopa lakini wameshaingia kwenye mfumo yani kwamba Simba sisi tunajiamini.
Unaamini katika wachezaji gani wa Simba? Unaamini katika wachezaji gani wa Simba?
Yaani mimi jeshi langu lote nalikubali yani. Mchezaji wote akipangwa namkubali.
Baba, maoni yako?
Mimi maoni yangu shughuli iko nyumbani na Zanzibar ni nyumbani na bara ni nyumbani. Hamna kitu cha kuhofia, shughuli iko pale pale. Kutangulia na mzigo kwao ni kama mtu hapa mjini kabeba mzigo wa mtu mwingine, katangulia nao, mwenye mzigo yuko nyuma.
Mbona mashabiki wa Simba wanaonekana na wasiwasi na Zanzibar?
Hatuna wasiwasi.
Hizo ni hisia tu, na nataka kuondoa wasiwasi.
Nyumbani Zanzibar.
Nyumbani ni wapi? Ni Tanzania. Yes, Zanzibar ni Tanzania. Kwa hiyo hatuogopi chochote.
Kwambia wanasema Lupaso ni tofauti na Amani bana.
Hizo ni hisia na mazoea. Tunaweza kucheza, Simba inaweza kucheza popote wakati wowote na mtu yeyote.
Kuna mmoja wa shabiki wa Yanga alisema kwamba kule Simba wanaenda kupasuka kwa sababu hawaendi na mbuzi wala kondoo. Kule
Kamati zote za ufundi huwa zipo, zipo za kiroho, zipo za kimwili, kamati zote za Zanzibar zifanye kazi. Kwa hiyo huenda tusikose mbuzi tukapata kitu kingine. Sisi tunajua shughuli ni hii, ni moja. Uwe na mbuzi usiwe na mbuzi, shughuli ni moja. Iwe kiroho iwe kimwili, shughuli ni moja.
umesema hii Simba?
Hii ni Simba ya MWAMPOSA. Yani nakwambiaje mtangazaji? Yani Simba ya sasa hivi haichagui Lupaso au KMC, yani popote yani umeona? Yani mimi nakwambiaje, Waarabu wamekuja ghetto. Umeona? Na pale tulipocheza siku ile pale. Pale tulipocheza siku ile, ule uwanja wa Amani ndio uliotupeleka fainali. Yani pale wameakanyaga. Na nakuambia kitu kimoja. Taarifa hizi naomba zimfikie hadi Rais Samia. Tulia kidogo. Wao sikilizeni. Taarifa hizi naomba zimfikie hadi Rais Samia. Kama Simba ikichukua hili kombe, kombe linatakiwa likalale Ikulu, likiamka hapo tupeleke wapi? Tupeleke Chato. Tukitoka Chato tualipeleka wapi? Jangwani, kwa sababu Jangwani ndio yupo mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, ndio yuko pale. Kwa hiyo inabidi tutimize maagizo ya Rais Magufuli kuwa Simba atachukua kombe na ndio atakayelileta hapa. Hii ndio Simba ya sasa hivi, ubaya ubwela.
Unadhani ubaya ubwela kwenye mechi ya kwanza mlikosea wapi?
Sisi hatujakosea, ule ni mtego tu. Ule ni mtego. Na huyu kocha wetu sisi huyu ndo amekuja kuvunja rekodi ya makocha wote Tanzania. Amekuja ndani ya muda mfupi, umeona? Ndani ya muda mfupi timu kaipeleka fainali. Nabi mwenyewe alishindwa, alikaa misimu miwili. Wewe uogopi? Hii ndo maana ya ubaya ubwela.
Umesema Waarabu wameingia geto, hapo ulikuwa una maana gani?
Yani Waarabu wameyakanyaga, umeona? Maana huwezi kufika Zanzibar bila kuikanyaga Tanzania, umeona? Na Zanzibar sisi kwa sababu wa Tanzania ndo kama chumbani kwetu pale. Kwa hiyo wale wamekuja ghetto, wameyakanyaga.
Neno lako kwa mtani, kwa maana ya Yanga, unatamani kuambia nini? Maanake baadhi ya mashabiki wa Yanga wameonekana kuvaa jezi za Waarabu.
Wao wavae chochote, maana sisi kwa sababu mpira tunachezea nyumbani Zanzibar. Wao wavae jezi, sisi tunavaa misuli. Na unavyojua kawaida ya msuli, sisi watu wa pwani, unavaa msuli ndani uvae hata tight. Hiyo ndo kawaida yetu sisi watu wa pwani.
Huo ndio ubaya ubwela.
Hiyo ndo maana ubaya ubwela. Yani sisi ni mwendo wa misuli tu, kwa sababu tuko uwanja wa Amani. Tuko uwanja wa Amani.
Utabiri wako unaona Simba wakwenda kushinda goli ngapi?
Pale Kibu pale anatia goli moja, umeona? Bila kumsahau mwanangu nanili huyu Mpanzu huyu. Msambu anapiga goli mbili pale, umeona? Tukitoka hapo tutakuja kwa nanili Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anatia moja, tumefunga 4. Si hatutaki magoli mengi. Maana
Kwa hiyo Waarabu pale hawapati goli.
hata moja hapati. Yaani nakwambia goli hata moja hapati. Goli hata moja hapati.
Hebu tukumbushe jina lako.
Naitwa Masudi Kasimu wa Kuganda aka Basha Mnyonge.
Bwana Basha Mnyonge amezungumza hapa. Hawa ni mashabiki wenye kikosi hicho, kama unavyoona bendera ya Simba ikiwa inapepea hapa Kariakoo, mtaa wa Agrey, ndipo ambapo mashabiki wa soka walipo wakifurahia na kuisubiria fainali ya pili kwenye uwanja wa Amani. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Rafaeli. Ubaya.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.